Utasikia asante, anafurahi. Karimun. Unaona vitu hivi. Sifa ya tatu baada ya ukarimu, nadhifun. Pia anampenda mwanaume msafi. Si unajua mila yetu wanaume, sasa ukirudi kazini unaoga miguu tu unalala mpaka asubuhi. Nadhifun, safi. Sifa ya nne wanasema ni yule ambaye sijui tumpe sifa gani. Sifa ya nne, sabirun, mvumilivu. Yeye akileta ule zile chenga chenga zake, akidai talaka, utanipa talaka unipi? Nipe talaka yangu. Sio wewe hapo hapo 15 nakupa. Takiwa mbie subiri basi waifu, mbona unakuwa hivi? Baadaye anashuka anakushukuru, sije ukaniacha mume wangu, nifanye kama mtoto wako, nitakuja kuachana wanangu, nitalelewa na nani? Umeona vitu hivi? Sio akihamaki na wewe unahamaki. Si mnajua sisi maumbile yetu na wanawake ni tofauti. Wanasema mwanaume chiriku, yani yule mwanaume chiriku kwa siku anaongea maneno 6,000. Lakini mwanamke mpole anaongea kwa siku maneno 20,000. Ile ndo mpole, dada haongei 20. Huyo ndo mpole. Lakini katika hiyo 20,000 wanasema wanaongea pointi ni wanaume tu. Katika yale maneno 6,000 mwanaume haongei pumba. Mwanaume kila analoongea point. Jamaa, ndivyo sivyo? Kama hana unamkuta ananyamaza. Wewe si unaona hapa anazungumza si point hizi. Mwanaume anaongea point. Au sasa hey. Wanasema wao wanaongea pumba, wanaongea porojo, na mwanaume hataki summary, anataka point. Lakini mwanamke ukirudi pale tena ndo umechoka, anaanza kukushushia lile gunia la pumba. Sasa wewe ndio itakiwa ulibebe, asema ulisikilize. Yani mwanamke hampendi mwanaume asomsikiliza. Wanawake wana mengi moyoni, zile pumba kumwagia ni wewe, kwa sababu mwanamke asipopata mtu wa kumsikiliza, wanasema hedhi yake inaenda bila mpangilio, anaumwa na kichwa sana, anaanza kuwa na visirani, anakuwa mtata mtata. Sasa huyo mwanaume akumwagia pumba yuko wapi? Wanaume wote wataka pointi tu. We niambie tu umeme umekatwa na TANESCO basi, lakini atakavyozunguka, we si kiburi, we si uelewi, si nilikwambia tokea juzi ukawa nini tatizo, nimechoka, hebu niambie tena. Sikiliza, lilikuja gazeti likanabirikishwa na upepo, lilivyofika likafikia mpaka kwenye mabui, nikasema ili gazeti limetumwa au? Yani wewe unasikiliza tu, unataka kusema nini? Hebu niambie, story hata hazipo kabisa, lakini wewe mpe tu sikio, hebu niambie. Hasa ya mawaidha mashekhe mara nyingine anaanza kukuhadisia, mume wangu unaambia wewe Nabii Suleimani alikuwa tajiri, tena alikuwa na farasi 40, afu Nabii Suleimani unajua alikuwa na wanawake wangapi? Mara nyingine kumbe ulimhadisia wewe. Sasa ile akili inaenda, si uliniambia wewe eti wewe usimwambie, si nimekuhadisia mimi pia, hata mimi mwenyewe nishasahau, endelea. Endelea. Lazima umpe ule muda wa porojo. Maumbile tofauti. Wanaongea sana lakini ndo uzima wao. Na hapo hapo na kuongeza sasa, wanasema mwanamke ambaye anaongea point ni mpungufu wa akili. Yani mwanamke ambaye ananyosha maelezo. Si unamuona hata Allah katika ushahidi, mwanamke si mfasaha katika hukumu. Rajulun wa mraatani fatudhakir ihdahuma al-ukhra. Umeona vitu hivyo? Hata katika ushahidi wa mahakamani wapatikane wanaume wawili hawapo, basi mwanaume mmoja na wanawake wawili, kwa sababu mwanamke si mfasaha, hayuko kunyosha maneno. Mara aseme aanze kulia, basi akilia mwenzie aendelee. Dada Fatuma haikuwa hivyo, ilikuwa hivi tulivyomuona alivyokuwa anapita pale yule mwizi, ambao ndio sheria zinasikilizwa za Mungu. Hao wanawake hao. Kwa hiyo lazima tuwape udhuru huo, hawako sawa, japokuwa akili zao kubwa kuliko za kwetu. Angalia mtihani mwingine wa Allah. Mwanamke wanasema ana IQ, ana capacity kubwa mara nne yako. Ndio maana mwanamke Anaweza kufanya kitendo, anaweza akafanya mambo manne kwa wakati mmoja, na wakati mwanaume hawezi. Mwanamke anaweza akawa anasonga jikoni, anasonga vizuri na muda ule ule anawasha moto pale, anakoleza na miguu pale pale, muda ule ule ananyonyesha mtoto, alafu hapo hapo anaongea na simu. Niambie ushafika wapi? Mbokongo hapo sasa hivi. Wala uoni maneno yakachanganywa, huu ugali unaiva sijui moto anaenda sawa. Siku moja kuna mtu taa zimewaka, alikuwa na gari iko mbele yetu, taa zimewaka, sasa haendi, ukuoni tu papa papa. Nikamwambia jamaa, mwamba yule atakuwa anaongea na simu, kamgongee dirisha, mwambie aende. Alivyofika akamkuta anaongea na simu kweli. Oya, kati ya gia kaondoka. Ananiuliza umejuaje? Nikamwambia ule msemo unaosema mshika mawili mwanaume hawezi kushika mawili, lakini mwanamke anaweza. Ila sasa akili yake tu imeitwa ndogo kwa sababu haina chujio la maamuzi. Yaani akifikiria kitu hana muda wa kufikiria faida wala hasara. Mwanaume akili ndogo, inapomzidi mwanaume, inapomzidi mwanamke, ana uwezo wa kufikiria jambo uzuri wake na ubaya wake. Mwanamke afikirii, hasa akiwa amekasirika, ile akili faster, nipe talaka yangu. Yaani hapo ana mimba na ana vitoto vidogo vidogo, hata afikirii vitalelewa na nani, ye talaka tu. Ndio maana wanaume Mungu anatupenda sana, akatuambia tuwasimamie, rijal qawwamuna ala nisa, usiwe kama wao, utaiachisha familia sasa hivi. Yaani wewe unasema huyu mtoto kashanchoka, huyu mtoto hanipendi, wacha tu nimpe talaka yake. Hawampendi mtu huyo, anamtaka mtu mwenye subira, kwamba huu ni ule ujinajike sasa ushaanza. Sasa akiamua mwanamke lolote yoyote, lile wazo lake itakiwa akili ya mwanaume ilichukue ili digest. Naomba kitu fulani, usimkubalie. Ndio maana ya ndoa na talaka. Talaka ni kibali cha nje. Yaani mtu akishakatiwa kibali cha nje anazunguka na dunia, hata pa kutia mafuta hapa jui. Lakini ndoa ni kibali cha ndani, kinatakiwa kiheshimiwe. Mume wangu nataka niende bombomu. Ah, nenda mama fulani wakubwa sisi. Yule ukimweka sehemu ya ukubwa ushampoteza. Naambia umekata kibali, ngoja niangalie kama nitakutilia mhuri saini. Nenda bombomu. Na ni pale pale bombomu, usiende pengine popote. Siku moja hapa kwa Mzee Daudi kulikuwa kuna darsa. Mke wangu akawa anaenda kusoma, anarudi nyumbani kusoma. Mzee Daudi ni mzee wa fikra, na kuna mzee mmoja aitwa Mzee Mkonde, mzee wa fikra. Alipoenda kusoma siku hiyo, kuna mama Mkonde, yule mama yetu, mama wa fikra kweli kweli, wake zetu wanapata imani. Akamwambia, mke wa ustadhi, nishikie hii kanga yangu ni twende pale nyumbani kwangu, ni nyumba za dini hizi. Akaenda mpaka pale kwa yule mama Mkonde. Sasa nina tabia kumfuatilia pale darasani, kufika hayumo, nyumbani hajafika, yuko wapi? Roho inagonga namna kama hii. Ipo kwa mama Mkonde. Alipofika, usimpige ustadhi, nimemtuma na nimempa supu kidogo anakunywa. Nikamwambia, oh, mashallah. Tulipofika nyumbani nikamwambia, kuanzia leo chuo hakuna tena. Chuo tena kwa heri. Kwani nimeenda sehemu mbaya? Nikamwambia hiyo sehemu nzuri ulioenda bila ya amri itafungua sehemu mbaya. Nilisemwa pale na Masati Markazi, jazba hizo, umeoa juzi jazba. Unajua kilichotokea? Kuna rafiki yetu mmoja, wallahi pale pale Markazi, mke wake mwaka mzima anaenda pale kusoma, hamfuatilii. Kumbe mwaka mzima haendi kusoma, anaenda kuzini na Mkristo pale juu pale Kijiwe Samli pale. Alafu Mkristo mwenyewe hana hata mawe. Yule bwana anasema nikienda kazini mshahara wangu wa siku, kipato changu, ile biashara yake yote nainunua, nauzauza vibiskuti. Sasa tukalijadili kwa shura lile jambo, sasa tunafanyaje? Asema mimi naenda kumlingania mwenyewe. Ambia wewe utaweza wewe? Ambia kwa ajili ya Allah, tenda kulingania tu. Kaambia hapana, ngoja tukufikishie sisi ujumbe. Hapana, unakanusha la ilaha ili. Nikamwambia haya bwana, nenda. Akaenda, alipofika pale, asalamu alaykum, mimi naitwa fulani, wewe unaitwa nani? Akataja lile jina aloambiwa, asema alivyotajwa lile jina hapa pakagonga tu, asema toba roho yangu, ndo huyu huyu mwamba. Kumbe basi alhamdulillah, sisi tushakuwa ndugu.
Yote yalofanyika yanofanyika mfanyaji wake Allah. Udhalili na utukufu, maskini na utajiri, kupata na kukosa, faida na hasara, mmilikaji wake nani? Allah. Kwa hiyo kwa ajili yake tumetoka pale msikitini, tumekuja kufanya fikra. Sasa tashkiri mwambia mtu twende msikitini ukasikize mazungumzo, ndio ilikuwa target. Yalivyofika shekhe wangu sasa, kwa ajili ya faida hizo nia ikabadilika, kamtia kabali, kwa nini umechukua mke wangu, shehe wangu? Kichwa, ugomvi. Kaja wamepasuana kweli kweli. Shekhe vipi? Mbia, nilipofika pale nimezidiwa uchungu shehe wangu, mtihani kweli kweli ule. Basi mimi nikaa naambia simlilaumu mimi kumwachisha chuo, sikusema pale pabaya. Ndoa ni kibali. Wallahi wa billah, mimi nimeoa mke Singida. Siku hizo mama mkwe ananipigia simu, mke wako taka twende akamuone bibi yake, amekataa, sema umemkataza. Nikamwambia nimemkataza. Sasa nikamwambia bado sijaruhusu, ngoja mpaka niangalie huko kwa bibi yake kukoje. Sasa baba yangu mkwe kama mimi jazba zake. Nikamwambia mzee vipi? Wasiende huko, kumejaa mijahili huko, wasiende. Nikamwambia asiende. Huyu na babako yani wale wale tu wajaidina. Ndoa ina mwaka 15 sasa hivi. Tumekosa nini? Na mtoto ananikaribia au tushakaribiana. Ni kumchunga mamake madhubuti. Kwa hiyo mwanamke si akiamua jambo tu, haya nenda tushazaa. Hiyo habari hakuna hiyo. Hiyo habari hakuna. Unamharibu mtoto wa watu. Mke wako anapokanyaga lazima ajue. Naenda Kigogo, akutana na shangazi yake, twende sijui kwa mjomba. Mimi nimekata kibali kuja Kigogo, huko Kariakoo kaniruhusu nani? Nikikutwa na mauti nasemaje? Mume wangu kakataa. Naitwa hivyo hivyo, Mkuda, itwa hivyo hivyo. Lakini hizi ni sheria la mwisho kabisa. Wanaoharibu wanawake ni wanawake wenzi wao. Yaani ndoa zinaharibika kwa mashoga kuliko chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake watoe, wanamtia ujinga mkeo. Anakufugafuga huyu. Sisi wenzio ndio tunatoka. Haya we kaa na toa ya mume, si tunaondoka zetu kwenda kufaidi huko. Mwanamke anatolewa hivi hivi. Anaenda kuziniwa hivi hivi kupitia wanawake wenziwe. Hasa dunia ya leo mbaya. Dunia ya leo mbaya. Tunaambiwa tunatesa wake zetu, tunawafungia mandani. Ndio kheri yenyewe. Ndio kheri yenyewe, ndoa zinaenda. Wewe ushaoa mara 10 mara 2 kwa sababu yule mke wako umempa uhuru. Mwanamke haachiwi uhuru wa kiasi hicho. Anaharibikiwa mwanamke. Baada ya kuyasema hayo, waliotoa sadaka zao Allah walipe badala inshallah. Allah Allah ndoa Waislamu, lakini pia marafiki wabaya tuepukane nao. Pia tutaharibikiwa. Ndoa tunaziharibu hivyo hivyo kwa marafiki wabaya. Hata marafiki wenyewe wanakula makubeli, walevi, wanavuta sigara, wanavuta mabange. Ukiungana nao na wewe utakuwa umo umo. Ukiona watu wa sampuli hiyo kaa nao mbali. Kuna marafiki watakusababisha utajutia maisha yako. Kuna watu wameingia kwa madawa ya kulevya, sio amri yao, ni sababu ya wale marafiki. Kesho tutazungumza tena mambo mengine darasa tuloisema, lakini inshallah wiki ijayo nitazungumza tena vyanzo 20 vinavyosababisha kutia umaskini. Na hivi kila siku ndo tunavikanyaga navyo vinatukandamiza kweli kweli. Kwa hiyo shimeni darasa hizi zinasaidia, msizikimbie Waislamu. Imamu kashatupa fursa na zina muda mrefu. Lengo ni kukumbushana, hakuna kitu chengine tu. Lengo ni kukumbushana. Kiwa hapa utaokota mawili matatu, alhamdulillah. Kiwa hapa si sawa, mkaa bure si sawa na muondoka bure. Lazima kuna kitu utavuna. Umeshindwa kuvuna chochote, thawabu tele. Kuna fadhila kusubiria sala moja mpaka sala nyingine ndani ya msikiti. Maneno haya haya ndio yanayojenga ndoa zetu, na maneno haya haya ndio yanayoharibu ndoa zetu. Ulimi umechukua sehemu kubwa katika jamii. Ulimi uone hivi hivi. Ulimi unasuluhisha, ulimi unafarkanisha, ulimi unaokoa, ulimi unajenga, ulimi unabomoa. Hapa unaweza ukawa kuna mambo yamekutacha, kwa sababu ya ulimi tu umeyafahamu, umechukua maamuzi. Hata hao masahaba ni ulimi tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio umewatengeneza. Ule ulimi ulivyotumika vizuri, basi khalas. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khair.